الله وسلم على نبيه ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika darsa la tafsir, tukiwa tunaendeleza kufasiri kisaru suwar fupi fupi katika juzu amma. Tumefika katika Suratul Qari'a. Tumefika katika Suratul Qari'a. Suratul Qari'a kama tunavyoiona katika msahafu ni sura yenye aya 11, ni Makkia, imeteremka Makka kwa itifaki ya maulama, yani kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuhamia Madina. Na katika mpangilio wa kuteremshwa Suratul Qari'a ilikuwa ni sura nambari 31. Katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim, Suratul Qari'a ilikuwa ni nambari 31, na haina jina lingine, inaitwa hivyo hivyo Suratul Qari'a. Al-Qari'a ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim anatuambia Al-Qari'a, mal Qari'a wama adraka mal Qari'a. Al-Qari'a, Al-Qari'a katika lugha inatokamana na neno qaraa au qaraa, na hiyo inajulisha miili miwili kugongana. Ile sauti inayotoka kutokana na mgongano wa miili miwili ndio inaitwa nini? Qaraa katika lugha ya Kiarabu, na hutumika kwa maana ya sauti yenye ya nguvu yenye kutishia, sauti ya nguvu yenye kutishia. Na taban ilokusudiwa hapa ni siku ya Kiyama. Ilokusudiwa hapa ni siku ya Kiyama, ni moja katika majina mengi ya siku ya Kiyama. Qur'an al-Karim imeipa Kiyama kwa majina mengi, kwingine kumeitwa Tamma, kwingine Al-Haqa, kwingine Al-Qari'a, Yaumuddin. Yote hizi ni asma, majina nini ya siku ya Kiyama. Wa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, kitu kinapokuwa na majina mengi chaonesha utukufu wake na uzito wake. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha uzito wa siku kama hii ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Na kila jina katika majina haya yana maana yake. Kila jina Maliki yaumiddin, yaumuddin, yaumul jaza, siku ya malipo, na maana malipo utakwenda kuyapata siku hiyo. Alhaqa ni siku ambayo kwamba kila kitu haki zinathubutu na hakuna mtu ambaye kwamba atapokonywa haki yake, wa hakadha. Kwa hivyo Al-Qari'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kutuambia Al-Qari'a. Al-Qari'a tumesema ni moja katika majina ya Kiyama. Mal-Qari'a ni nini haswa hiyo Al-Qari'a? Wama adraka mal-Qari'a, na kipi kinachokujulisha ni nini hiyo Qari'a? Angalia maswali yanarudiana, na hii inaonyesha uzito wa kadhia inayozungumziwa, masala yanayotajwa. Suwar hizi ambazo kwamba zimeteremka Makka, suwar al-Makkia, mara nyingi zinajadili itikadi ambayo kwamba ilikuwa ipo mbaya kwa wale mushirikina wa Kikureishi. Walikuwa wakiitakidi kuwa hakuna kitu chaitwa kufufuliwa, wala hakuna kitu chaitwa siku ya Kiyama, wala hakuna kitu chaitwa hisabu. Hiyo ndio itikadi yao. Walikuwa wenyewe wakisema wama yuhlikuna illa dahr, sisi kinachotumaliza ni ulimwengu. Ile itikadi ya atheism tulizungumzia katika mihadhara ya Muharram ni kwa mtu yupo yupo tu, ajua ni nature ilirepuka, ukifika wakati wako utamalizika, mambo kuisha. So walikuwa hawaitakidi kuwa kuna kufufuliwa. Kwa hivyo suwar hizi zilizoteremka Makka kabla mtume kuhamia Madina, utaona mara nyingi zinajadili kadhia nini ya ba'th na nushur. Kusoma katika juzu Amma, kusoma katika juzu Tabarak, utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikariri swala kama hili la nini, Ya kuthibitisha siku ya Kiyama na kuwa kuna kufufuliwa na kuwa kuna hisabu. Kwa hivyo al-Qari'a, wama adraka au mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a. Tayeb, nini hiyo Qari'a? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, ni siku ambayo kwamba watu watakuwa kama alfarash. Farash ni kipepeo, farash ni butterfly. Watu watakuwa kama farash, tena almabthuth, waliotawanyika. Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Farash ni moja katika wanyama waliotajwa katika Al-Quran Al-Karim. Mwenyezi Mungu ametutajia wanyama 27 katika Al-Quran Al-Karim. Wengine ni wadudu, wengine ni ndege, wengine ni samaki, wengine ni wanyama wale wa mwituni. Wako sampuli sampuli ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika waliotajwa ni huyu al-farash, ambaye kwamba wengine wanamuita popo, wengine wanamuita kipepeo. Almuhimu ndio yule butterfly tunayemjua ambaye kwamba ni mnyama mwenye kuvutia na kupendeza kutokana na rangi zake. Na wapo sampuli sampuli nyingi sana. Na kuna watu wana itikadi naye. Yaani ukienda kwa mfano pande za Amerika, sawa ni Amerika ya Kusini ama ya kaskazini, sawa ni Amerika ya juu ama ya chini, kuna watu wana itikadi naye. So, kuna baadhi ya makabila kama kabila la Blackfoot pande za Amerika, wana itikadi kwa yule popo ama yule butterfly akitua katika mwili wako, basi utakana angalau wana istihdhar ya nia pia, wakamwambia we tia dua zako, leta maombi yako, kwa sababu akiruka ndio yuruka nazo yozipeleka kwa Mungu. Itikadi ushaona. Wengine hata kudama ulmasriyin, wale wa Masri wa zamani wale walikuwa vile vile wana itikadi hiyo kuwa wale popo ni roho za watoto. Roho za watoto. Almuhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafananisha kufufuliwa sisi siku ya Kiyama na kutoka farash, butterfly katika nini? Katika hali yetu sisi kutoka katika makaburi, akaifananisha na farash ambao kwamba ni wenye kutawanyika. Na hapa kuna somo kubwa sana. Huyu mdudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpitisha katika marahil, yani kabla atoke kwa shakli ile tunayoiona ya kuruka, yupo kama kwenye kijijumba fulani hivi wamefinikika. Unaona? Sasa kile kinakuja kinafunguka, ndo anatoka anakuwa ni butterfly mwenye kuruka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufananisha sisi hali yetu kama wanadamu siku ya Kiyama na ufarash ni kuwa tunashirikiana katika ile hali. Kwa yeye inafunguka ile nyumba yake aliyokuwa ndani yake, anaruka ama anatoka ndani, na sisi yatapasuka makaburi na kufunguka ili tutoke ndani ya yale makaburi ambayo kwamba ilikuwa imetukusanya. Unaona, yawma yakunu nasu kalfarashil mabthuth, walitawanyika kutokana na wingi, walitawanyika kutokamana na kuelekea sehemu mbalimbali. Na hapa kuna malhadh dakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine ametufananisha na mdudu mwingine kabisa. Hapa tufananisha na farash, sio butterfly. Kule anasema kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wale watu katika kule kufufuliwa kwao watakuwa ni jarad, watakuwa ni nzige muntashir, wenye kuenea. Sasa nini hikma ama kuna siri gani haswa hapa? Mbona huku tukafananishwa ama tukafananishwa na farash na huku tukafananishwa na jarad, huku tukafananishwa na kipepeo, na huku tukafananishwa na nzige? Maulama wanasema ni hali mbili tofauti kabisa. Kwa tulipofananishwa na kipepeo ama butterfly ni hali ya mwanzo tunapotoka katika makaburi. Sasa mtu anapotoka katika kaburi, imagine, hebu leta taswira ile siku adhimu, viumbe vyote vinafufuliwa, hauli iliyoko katika siku kama hiyo, jua liko utosini, hisabu kali na tusubiri.
Utakuwa katika hali gani? Leo kwa mfano tu ukiwa umekwenda sehemu, ama kwa mfano ulikuwa umelala, mko kwenye gari mnaenda sehemu, kwa mfano umelala, ukija ukishtuka hivi una sehemu gharibu gharibu hivi, unaanza kugeuza geuza vichwa, tuko wapi hasa hapa? Tumefika wapi? Sasa leta taswira kama hiyo kwa siku ile ya Kiyama. Kwa hivyo mtu anatoka katika kaburi lake yuakimbia, ajui yuakimbia ndapi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi. Sasa kuna wale ambao kwamba wanakwenda mashariki, wanaokwenda magharibi, wanaokwenda kusini, wanaokwenda kaskazini, kila mmoja ameshika kipembe chake, kama wanavyokuwa wale farashi, jirukia rukia tu, hawana mwelekeo. Lakini baada ya kuwa watu washatulia, kila mmoja ashajua wapi sasa anaelekea, sasa ndo tunakuja kufananishwa na jarad, kwa sababu nzige wanakuwa na mwelekeo wenye kufahamika, wanajua wapi wanapoelekea na wanakwenda kwa pamoja, sio kila mmoja kipembe chake. Unaona? Kwa hivyo hakuna mgongano, Moja inazungumzia hali ya kwanza na nyingine inazungumzia hali ya pili. Kwa hivyo yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, tumeona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufananisha na nani? Na kipepeo. Ilikuwa wao kama vile wanavyotoka katika ile nyumba yao waliokuwa ndani yake, na ndio sisi kutoka katika nini? Katika makaburi, na vile kujiendeendea, na sisi ndio hivyo hivyo. Na vile vile katika sifa mbaya alizokuwa nazo farashi ni kujiangukia, yani kujitia katika maangamivu. Utaona kumewashwa moto mara pap, wanakuja pale wanaanguka ndani, wanachomeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano akasema, mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada nara, sema mfano wangu mimi na mfano wenu ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amewasha moto, faja'ala alfarashu taqa'na fihi, wakawa wanakuja wale popo wanaanguka ndani yake. Fana akhidhun bihujazikum, tumesema mimi sasa ndo na waokoa kutokana na moto kama ule. Na wanadamu hawajijui, wanakwenda tu wanafanya maasi, wanakwenda wanafanya kila sampuli ya madhambi, wanaanguka katika moto. Anayetuokoa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mafunzo aliyotupa na mwelekezo aliyotuachia bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano wa pili, na mifano ni miwili tu, Mmoja unahusiana na wanadamu, wa pili huu unahusiana na majabali. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Naam. Watakunu aljibalu, na majabali yatakuwa kal'ihni, kama sufi, almanfush, iliyosambaratika, ilo chano chano. Angalia, subhanallah. Afwan. Hapa pana masomo kadhaa. Somo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano miwili. Mfano mmoja wa mwanadamu na mfano mmoja wa majabali, Alafu akatanguliza wa mwanadamu ndo akautaja mwanzo, sio? Kwa sababu hiyo ndo makusudio. Yaani hii ardhi, majabali yaliyoko ndani, sijui maji nini yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a, khalaqa lakum ma fil ardi. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumbia viliomo katika ardhi. Hivi vyote tumeumbiwa sisi, sisi ndo asili. Akataja mwanadamu kwanza. Lakini angalia, subhanallah, somo kubwa zaidi tunalolipata ni kwa majabali pamoja na uzito wake. Jabali hatuwezi kulishinda sisi, katika uzito, jabali hatuwezi kushinda katika matana, katika kukita katika ardhi. Lakini pamoja na yote hayo yatakuwa kama sufi iliyo chano chano hivi. Ajabu ni kwa mimi na wewe kama wanadamu tutafanyika hivyo. Ilikuwa mimbabi au la, kwa mfano sisi sio mkono uruke huku, jicho kule, pua kule, lakini sisi tutakuwa kama majabali, Yeah. Sasa angalia subhanallah, yani uzito ama utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa akamjalia yule mwanadamu akawa ni mwenye kushikana, kwa sababu yeye ndo makusudio. Kuna hisabu kule ambayo kwamba inamsubiri. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye kwamba mizani zake zitakuwa ni nzito. Kuna mizani zinatusubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanad'u almawazin alqista liyawm alqiyama. Kuna mawazini, kuna mizani ambazo kwamba zipo. Mizani yenyewe ni gani? Allah. Maulama wamezungumza maneno mengi, mwenye kusema watu wenyewe ndio watapimwa, mwenye kusema ni amali, mwenye kusema ni vitabu. Almuhimu kuna mizani. Sisi tunachojua ni kuwa hapa kuna amali na kule kuna nini?
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ilham kama hiyo al-Imam al-Bukhari. Ukiangalia sahihi ya al-Imam al-Bukhari, hadithi ya kwanza ni innamal a'malu binniyat, hadithi ya kwanza kabisa, na hadithi ya mwisho kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani lirrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadithi ya kwanza inahusiana na amali na hadithi ya mwisho inahusiana na mizani, thaqilatani fil mizani. Yani kama ishara anatupa Imam al-Bukhari kuwa mwanzo huwa ni amali na mwisho zinaishia katika mizani. Mwanzo wa amali inakuwa ni nia, na kisha mwisho zinafika katika nini? Mizani. Tumomba Mwenyezi Mungu ajalie mizani za mema yetu ziwe ni nzito biidhnillah. Kwa Mwenyezi Mungu asema faman thaqulat mawazinu, yule ambaye kwamba mizani zake zitakuwa nini? Zitakuwa ni nzito, fahuwa fi ishatin radhi, atakuwa katika maisha mazuri, katika maisha yaliokuwa mazuri ya kuridhiwa. Kwa hivyo faman thaqulat mawazinuhu, hapo taka tuwe makini ni kuwa kila kitu tunachokifanya kinaingia katika mizani. Wa in kana mithqala habati khardalin ataina biha, angalia maneno yalivyokuwa mazito. Hata kama itakuwa ni mfano wa haba ya khardal tutaileta pia. Habat khardal ni nini? Habat khardal ni moja katika hubub, katika tembe ambazo kwamba zinatumika katika tiba. Tukija katika vipimo vya kisasa, gramu moja, sio kilo, gramu moja inabeba habat khardal 6,000. Sasa jiulize ni uzito gani gramu moja, Gramu moja inabeba habat khardal 6,000, ina uzito gani? Kama hivyo, haina uzito wote, lakini naambia ataina bia, hata kama kitu umekifanya na pale kule kwingine Mwenyezi Mungu atume faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yote yule atakayefanya inshallah mfano wa dharra, chembe ndogo kabisa ya khairi utaipata, na ufanye mfano wa dharra ya shari utaipata. Hakuna kitu kitapotea hivi hivi. Mwenye kufanya hesabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaona mtu leo akipewa auditor mkali ama accountant mzuri katika mahesabu, jamaa anasema yule hata shilingi kwake haipiti. Fa kaifa billah, walillahi almathalu al'a. Kuna kitu kitakachopotea hapo? Hakuna chochote ambacho kwamba kitapotea. Kwa hivyo chukua somo, usichukulie mambo mepesi mepesi. Ukasema hii dhambi ndogo nikifunga Alhamisi na Jumatatu itasamehewa, hii dhambi ndogo nikileta istighfari itafutwa. La, zile zinakusanyika kusanyika, mwisho halafu zinakuwa nini? Innal jibala min alhasa, wenyewe wasema majabali yale makubwa unayoona yatokana na vijiwe vidogo vidogo tu vimekusanyika kusanyika mpaka likawa jabali kubwa. Kwa hivyo faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhi waman khaffat mawazinuhu, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni hafifu, hakuja na amali za kutosheleza. Na hapa somo lingine tunalolipata ni kuwa kuna mawazini, na kuna thiqal na kuna khifa, kuna uzito na kuna wepesi. Kama vile kule kutakuwa na uzito na wepesi ni kwa sababu huku kulikuwa na uzito na wepesi. Leo katika huu ulimwengu, ukija katika mambo ya taa utaona kuna uzito sana. Yani ili mtu atoke na baridi hii aje msikitini aswali, huwa mpaka tena ajikusanye kusanye, ajipige moyo konde, ajisukume ndo atoke. Unaona hivyo? Ukiambiwa mtu bana kuna saumu za sunna hizi, ukiambiwa sijui kuna kukaa kusoma Al-Qur'an Al-Karim, huwa kuna uzito fulani, sio, katika kuifanya ile amali ya khair. Lakini ya shari nyepesi kama nini. Yaani mtu mashallah anaweza kukaa jisaa moja na nusu akaangalia mechi ya mpira, mwanzo mpaka mwisho. Hujahesabu na analysis zile za mwanzo na za mwisho, lakini mwambie kaa dakika 10 usome Qur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, utafuta vitu. Mwambie swali wewe usiku japo rakaa 3 tu za witri hivi, umetafuta vitu. Ushaona? Sasa aweza mtu kukaa inshallah kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 7 saa 8 akaangalia filamu 2 3 mfululizo na asichoke.
Akaangalia episode 10 na asichoke, ushaona? Lakini njoo mwambie kufanya taa. Ona kuna thikal, huwa kuna uzito. Na ndio maana Mtume akatuambia huffatil jannatu bil makari. Janna, pepo imezungukwa na makari, imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Ushaona? Vitu ambavyo kwamba na uzito, mambo kushika maji tena kutawadha na baridi hii. Kwani haifai swala ya sunna kuswali bila udhu? Unamtuuliza hilo swali. Sema shekhe, kwani swala ya sunna mpaka utawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema isbaghul wudhu'i ala al-makari wa kathratul khuta ila al-masajid. Kutawadha pamoja na kuwa hali ni ngumu, unajua kuna baridi, lakini ukishika maji hivyo hivyo, kithirisha hatua kwenda misikitini. Kwa hivyo thikal na khifa, uzito na wepesi, kama ulivyokuwa hapa utakuwa huko. Kwa hivyo afadhali uhimili uzito wa hapa ili mizani yako iwe nzito siku hiyo, kuliko utake wepesi hapa kisha kule uanze kujutia. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Najjar asema akhsaru nnasi safqatan, mtu ambaye kwamba biashara yake ndio iliyohasirika zaidi. Asema rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi, ni mtu ambaye kwamba ameingiza mikono yake yote katika matamanio ama matarajio yake. Amekuwa na matarajio makubwa. Mimi inshallah katika huu ulimwengu ikifika 20 sijui 30 niwe na mashamba kama ekari ngapi, niwe na majumba sijui niwe na nini. Amal, amekuwa na matarajio mengi, kisha walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, masiku hayakumsaidia katika kutimiza yale matarajio yake. Kilichotokea nini? Fakharaja min ad-dunya. Hili halina shaka, hapa tutatoka, hakuna anaishi milele, sote tutatoka. Kwa hivyo fakharaja min ad-dunya, akatoka katika hii dunia bighairi zad, bila ya zad, ametoka patupu. Wakati alikuwa nao, afya alikuwa nayo, amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, hakupatiliza wakati wake, hakupatiliza afya yake katika kufanya ya taa, amekwenda hana chochote, amekwenda ni hafifu. Waqadima ala Allahi bighairi hujja, akaenda kwa Mwenyezi Mungu bila hoja. Utakwenda na hoja gani? Utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa sina nguvu za kufanya ibada, nilikuwa busy sana, sina wakati. Una hoja gani ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tuwe makini hapa, tuangalie namna gani tutazifanya mizani zetu hizi ziwe zitakuwa nzito kwa kila sampuli ya amali njema. Naam, kwa hivyo yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito, maisha yake itakuwa mazuri. Na yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa hafifu, fa ummuhu, mamake ni hawiya. Nini maana mamake ni hawiya? Hawiya ni moto, na ni moja katika mashimo masaba ya moto, alhawiya. Kwa nini ikaitwa mama? Imefananishwa na mama kwa sababu mtoto hukimbilia kwa mamake, sio? Marudio yake yanakuwa kwa nani? Basi nao vile vile marudio yake yatakuwa ni katika hawiya, katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Fa ummuhu hawiya. Mwenyezi Mungu akatuambia wama adraka ma hiya, na kipi kinachokujulisha ni nini hiyo hawiya? Akatuambia narun hamia, ni moto wenye kuvuma, moto wenye kuwaka. Na moto, kila moto huwaka. Kila moto huwa ni wenye kuwaka, lakini inapokuwa kitu kimesifiwa na sifa yake yenyewe inajulisha wingi wa kule kuwaka. Kwa hivyo sio moto mdogo, ni moto mkali, moto mkali ambao kwamba ni wenye kuwaka na hauzimi. Wama hum bimukhrajina minha, wama hum minha bimukhrajin, wala si wenye kutoka katika moto kama huo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na an-narul hamia, ametutahadharisha vile vile na siku kama hii Qaria, na nakariri sana kwa majina mbalimbali ili mimi na wewe tuwe ni wenye kukumbuka. Tatizo letu sisi tunaisahau sana, bima nasu yaum alhisab. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa kule kusahau kwao siku ya hisabu, tunaisahau sana sisi. Na ahlullah alikuwa akikaa akilia. Al-Fudail ibn Iyad katika mabwana wakubwa wa salaf alikuwa na mtoto wake akiitwa Ali. Huyo alikuwa kila akisoma Surat Al-Qari'a analia tu, kila akisoma Surat Al-Qari'a analia. Kumbuka siku kama hiyo. Sisi twazipita hivi hivi tu, wala hazitutingishi wala hazitushtui, lakini inshallah kwa kuhudhuria durus kama hizi na kufahamu maana ya aya kama hizi, iwe kusoma kwetu baada ya hapo itakuwa ni tofauti na vile tulivyokuwa tukisoma kabla. Naam, inshallah katika darsa itakayofuatia tutakuja kuingia katika suratul Al-Adiyat pakiwa na umri na afya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitutoe katika huu ulimwengu isipokuwa kilima chetu cha mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atujalie siku ya kiyama tuwe chini ya kivuli cha arshi yake, atujalie tuwe chini ya bendera ya mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atunyweshe kutoka na mkono wake sharbatan hani'atan la nadmau ba'daha abada. Jalie katika wale ambao kwamba watavuka sirat na mtume, wale ambao kwamba wataingia peponi mwanzo na mtume, wale ambao kwamba watapata shafaa ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillah.